Yule tu, nataka yule tu ambaye amekuja akiwa ana matarajio na imani. Shusha mkono wako, shusha mkono wako. Sikiliza maelekezo haya. Maelekezo yanakwenda kukutoa mahali, kukupeleka mahali, kama tu utayafuatisha maelekezo haya kwa imani. Nataka yule ambaye amekuja kwenye ibada hii akiwa na matarajio ya kuguswa na mkono wa Bwana, kama yule mwanamke ambaye alikuwa na tatizo la kutokwa na damu mfululizo, yeye akasema ya kwamba nikigusa tu pindo la vazi la Yesu Kristo nipokee uponyaji. Na alipogusa lile pindo kwa mguso wa imani, nguvu zilitiririka kutoka kwake Yesu zikamgusa mwanamke yule. Mwanamke akapokea uponyaji wa papo hapo. Na sasa inasema ya kwamba wewe ambaye umekusanyika mahali hapa ukiwa unayo imani, ukiwa unayo matarajio na umejisemea moyoni mwako ya kwamba unasogea mbele za Yesu mwenye uwezo, asiyeshindwa, mwenye mamlaka, yeye aponyaye, yeye afufuaye. Unayo imani ya kuponywa, unayo imani ya kufunguliwa, unayo imani ya shida zako kutuliwa, kutuliwa mizigo yako. Pita mbele, pita mbele, pita mbele, pita mbele.